JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Mambo vipi mdau wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Niseme kwanza tuanze na story kwa kufuatana na jinsi ambavyo tumevyokaa kimya sana miezi minne ambapo tumeacha hapo nyuma. Tumekaa kimya, ilikuwa inafuatana na mambo ya kiteknolojia. Kulikuwa mambo ambapo yalikuwa yameingia kati hapa, ikawa imetufanya tuwe nje na kazi, lakini leo tumeanza rasmi na tumefungua kurasa pamoja na Gatuso Anyanga kama mnavyomuona leo tumemtembelea kwenye kupiga zile story moja mbili tatu za kila siku, lakini kitu ambacho kimetufanya leo tumfuate kwanza ni kufuatana na kazi mpya ambapo inafanya vizuri huko sasa hivi. Tumeona zishakuwa kazi, zishakuwa episode mbili, ilianza episode ya kwanza, sasa hivi episode ya pili ambapo ni finally ameshaiachia na kazi zinafanya vizuri na watu wanazizungumzia vizuri sana, maana kufuatana na idea kwanza ni kali kama mnavyomjua Gatuso Anyanga ni mtu ambapo akifanya kitu lazima watu wakipokee kwa kubwa zaidi. Na pia tumeona hapa kati kumekuwa na mambo ambapo yameingia kwenye sanaa ya hapa kwetu. Tumeona Mbuzi la Kibembe aliitwa kwenye issue nzima ya festival kwenye Nandy Festival hapo Kigoma, ilikuwa ni tarehe 27 Juni. Wameenda hapo wamekiwasha, alikuwa ameenda na Feko Amadan, alikuwa ameenda na Alaska, mmoja wapo wa wanasanaa hapa kwetu wanaofanya vizuri. Tukaona tuje kwake Gatuso Anyanga awe na mawili matatu ya kuongelea kwanza kuhusiana na hili swala, pia na tuzungumzie kuhusiana na kazi zake sasa hivi zinaendeleaje, amepanga vipi, mipango kazi yake kwa sasa hivi ikoje? Inakuwaje kaka? Kikozi.
Na lwaye oso mimi ni nzima.
Wewe ni mzima?
Na nshukuru Mungu kikohozi kabisa kimeanza pungua pungua. Kwa sababu nilikuwa na tatizo ya kikohozi kabisa, ilikuwa nanisumbua sana kikohozi.
Kabisa. Uhakika sana. Lakini kidogo leo tunaona muonekano hapo kidogo hujakaa kinyonge.
Mimi si niko amsha niko najenga.
Majenzi.
Niko kwenye majenzi sasa hivi, niko mumejikuta niko kazini tamua mwana napika vimbotelu kaka.
Kabisa. Lakini kuna watu wamezoea kukuona kwenye huo muonekano wa suti, lakini kidogo leo kimechobadilika ni zile ndevu hazipo.
Ya muonekano wa suti, hii ni suti yangu ambayo nafanyaka nao kazi za nyumbani kwangu kama kusafisha, kuweka usafi nyumbani. Kwa hiyo huu ndo muonekano ambao nakuwaka naweka nao usafi nyumbani kwangu, na hivyo gesi niko kwenye ujenzi, basi niko napambana kwa sababu ya kila kitu changu kiwe kizuri kabisa.
Uhakika sana. Lakini ngoja kwanza nianze na hongera kufuatana na kazi yako Nyota Yangu inafanya vizuri nchini YouTube. Kwanza nianze na hongera.
Asante.
Kazi kubwa ile.
Asante sana.
Babu kubwa. Ile ni pini.
Ndiyo, ndiyo.
Ilikuwaje kwanza maandalizi ya pale, idea ilikuja vipi kwanza?
Ya idea ilikuja baada ya misukosuko ambayo nilikutana nayo Kongo huko, na mpaka Mungu akasaidia, nilivyorudiaga nikafika Gomo salama. Nikaona itokuwa vyema nikose kufanya kahistoria kidogo kakuhusu na misukosuko ambayo nilikutana nayo Kongo.
Kabisa, hakika sana. Lakini kitu ambacho kilikuwa kama surprise kwa watu ni kuona pale ndani ameonekana Echiba Samaki. Tukiangalia miezi hapa nyuma mlikuwa mfanyi kazi, lakini kwenye hii kazi ya Nyota Yangu Echiba ameonekana pale ndani. Kitu ambacho kimewakutanisha mpaka kikawafanya mpaka mkafanya hii kazi ya Nyota Yangu ilikuwa ni kipi? Na kufuatana na maneno ambapo alikuwa hapa nyuma alikuwa anasema kwamba Gatuso Anyanga na Echiba Samaki ni watu ambapo sasa hivi hawaelewani, lakini kwenye kazi ya Nyota Yangu mmekuja kufanya kitu kwa pamoja.
Ya Echiba na kazi naye sita ambazo nitafanya naye pia.
Kabisa.
Echiba ni ndugu yangu mimi, siwezi nikamtenga kwenye mambo ya kazi. Baada ya kukaa kwake kimya sana, sio kwamba eti alikuwa hafanyi kazi, alikuwa anafanya kazi kwa sababu sasa hivi Echiba ana akaunti ya YouTube pamoja na TikTok, Facebook, Instagram zote anazo. Labda mimi tu ndo situmiagi Instagram, niliibiwaga Facebook page, ile yangu page ya K34, sasa hivi iko na 34, iliibiwagwa, ishageuza jina inaitwa Kibembe Comedian. Lakini profile ya ile page ni yangu na ndio ile inatumia AI sana kuposti posti vitu ambavyo mimi sifanyi.
Tunaona vitu kabisa.
Kwa hiyo Echiba nilionaga baada ya ukimya wake nikaona kuwa hawezi akawa na nguvu za kujirudisha kwenye game utofauti na mimi pale kumrudisha.
Kabisa. Kwa hiyo kuna namna fulani uliona kwamba Echiba anataka kupotea, kwa ile kama kumrudisha kuona aje kwanza aanze naye hapa Nyota Yangu.
Ndio, kwa sababu na movie naye ambayo inaitwa Sodoma na Gomora.
Kabisa.
Na movie naye pia ambayo inaitwa nani, naiweka title ya Kibembe kwenye yani tamaa, kwenye Miela. Na movie naye ambayo inaitwa Miela. Pia na movie naye ambayo inaitwa Biponde.
Kabisa.
Yeye pamoja na Jackson wa Kizazi Kipya na Kaluta Zezeta. Kwa hiyo naye movie sita ye bwana pia naye kwenye kampuni ya M Express ambayo ni promotion, ni movie ambayo tumefanyia promotion ya biashara samaki.
Uhakika sana.
Kampuni hizo zinapatikana nchini Kigoma, Dar es Salaam na Mwanza, kusafirisha mizigo kwenye state zote Marekani.
Kabisa. Uhakika sana.
Kwa hiyo tena nayo huko.
Lakini katika zile siku ambazo mlikuwa muonekani sana wewe na Echiba Samaki, Echiba tulimuona yuko pamoja na Mama Zu, ya kitu ambacho watu walifikiria kwamba Echiba kaamua kwenda upande wa pili kule ili kuongeza nguvu, labda pengine unaweza wakamwangusha Gatuso Wanyanga. Baada ya siku tukaona wametoa movie ambapo ilienda kwa jina la Binti wa Shule, kazi ilifanya vizuri.
Ndio.
La ilipotoka tena Binti wa Shule kama ni episode ya 3, ila tukumuona Echiba Samaki pale ndani. Ikawa ukimya ukawa umetanda hivyo. Baada ya siku ndo tukaja tena kumuona Echiba Samaki ameonekana kwenye movie ya Nyota Yangu, ambapo ni movie yako ambapo mmeigiza kwa pamoja. Kitu ambacho watu walisema kwamba watu wamesema kwamba Echiba Samaki akikutana na Gatuso Wanyanga waga anafanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo kunahisi kwamba ambapo unapokuwa na Gatuso, unapokuwa na Echiba Samaki waga mnaua ama vipi?
Ya nikiwa na Echiba Samaki waga tunaua sana, kwa sababu tukipangilia mambo yetu vizuri na akienda kama gisi tumepangilia inakuwaga ni kitu kikubwa sana. Kwanza napendaga kazi katika wasanii wote hapa nyumbani kwetu, napendaga sana kazi ambazo nafanyaga na Echiba, maana zinakuwaga kazi ambazo zinapatiaga mashabiki ladha ya kuendelea kutazama kazi, hazinaga stress kazi zetu.
Uhakika sana. Uhakika sana.
Ndio.
Bana, twende kwenye issue nzima ambapo tuliona ilikuwa ni tarehe 27 mwezi Juni, mwezi huu hapa hapa. Ilikuwa Nandy Festival hapo Kigoma. Tulimwona Nyagoman pale alienda akakiwasha, alikuwa na timu kwenye timu ambapo alienda nayo pale Kigoma alikuwa na Feko Amadan, alikuwepo akina Bobo, alikuwepo Dogo Zu, walikiwasha kabisa hapo Kigoma. Lakini tulikuwa unaliongelea sana ili swala kwa kupongeza sana kitu ambacho amekifanya. Lakini kuna watu wanasema kwamba Gatuso Wanyanga ni mtu ambapo haganaga msimamo. Pindi tu msanii fulani anapofanya vizuri anakuja juu na kumsifia, akifanya vibaya anakuja juu na kumponda. Kwa kweli swali unaweza ukaliongelea vipi kwanza?
Ya ni kweli mimi ukifanya vibaya nitakuponda na ukifanya vizuri nitakupongeza, kwa sababu mimi huwa natembea kwenye misingi ya kijamii, naangalia hiki kitu kinajenga jamii nini.
Uhakika sana.
Kama ni kitu cha upuuzi nitaenda nacho kiupuuzi na nitakutukana hata ukutukana, maana mimi ni mtu wenye matunda, siogopi kupigwa mawe. Huwa natukana tu. Kwa sababu gani niwasifie? Ni kwamba wamezidi kutanua kila ambacho tulikuwa nakifikiria hapa nyumbani kwetu kuwa kuna vipaji vingi, ndio walizidisha kukionesha kuwa ni kweli hapa nyumbani kwetu vipaji vipo.
Uhakika. Kabisa. Unaweza kuwa na mashauri yapi ya kumshauri Nyagoman anapokuwa kwenye stage zenye hadhi ya kimataifa kama zile ambazo alikuwa tarehe 27 akiperform pale? Ni vitu gani ambavyo anaweza kuwa anazingatia ili mradi kukuza sanaa hapa kwetu ama kupeleka Bembe to the world?
Ya mimi ambacho naweza nikasema kwa kweli kwa Nyagoman sasa hivi sina ushauri. Ni amefanya vizuri, kwanza performance yake kwenye hii festival ilikuwa nzuri sana, amehamasisha sana na amewekea watu zile ngoma zenye amsha amsha. Wameperform vizuri kabisa. Mimi mwenyewe nimependezwa na nimejisikia furaha sana. Nywele zilikuwa zinanyala nyala hivi, zinanyala yani zina nyala nyala.
Unajisikia msisimko fulani hivi.
Zinasikia kama msisimuko, kunyala so kunyala, yani zilikuwa kama zinamenyana, zinaanza kumbanyana banana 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 hivi.
Uhakika sana.
Kwa nimejisikia furaha kabisa kuona wametufanyia kitu kama kile.
Kabisa.
Mungu azidi kuwabariki, wazidi kufanya makubwa kabisa kama haya ambayo wanayafanya.
Lakini kuna watu wanasema kwamba Nyagoman anapokuwa anapata nafasi kama na hizi, kuna kazi ambazo zinakuwa kama zinajirudia rudia vile. Kazi kama It's My Time ni kazi ambapo ilikwenda viral, na pale tumesikia kazi nyingine ambapo ali perform pale ilikuwa ni Ekelembe. Ni kazi ambapo imeimbwa kwa lugha ya Kibembe, na tukiangalia walio wengi pale Kigoma, tuseme kwamba kwenye swala zima la kusikia lugha ya Kibembe inakuwa ni vigumu sana, lakini kwake aliforce ile kazi ikapigwa pale na watu wakaruka na vibe. Unahisi kwamba Nyagoman ni mtu aina gani kwenye kuforce watu ama kufanya watu wawe na vibe kutokana na kazi ambazo anazifanya?
Nyagoman kwanza ni mtu ambaye anakuwaga anajaa mudi kwa muda wote ule. Kwa hiyo ana uwezo wa kuhamasisha mtu ambaye alikuwa na kibaridi kupata jasho, kwa sababu anavodunda dunda na zile ekelembe zile.
Uhakika sana.
Ekelembe ni ngoma kali bro, ina mdundo, yani hata usiposikia lugha ni lazima ule mdundo utaucheza tu.
Kabisa.
Kwa sababu ni ngoma ambayo inachezeka.
Vipi kwa wale wasanii ambapo wamekaa sana kwenye bifu kuliko kukaa chini tukafikiriana au wakafikiana kitu kimoja wakajua kwamba hiki kitu tunaweza tukafanya vipi na tukaenda mbele, kwa wale mastaa hapa kwetu ambapo labda unaweza kuwa na kipi kwa wale wasanii, kipi cha kuongea kwa wale wasanii ambapo wamekaa sana kwenye bifu, wameshindwa kukaa na wengine ambapo washafika mambele ama washakutana na mastaa wakubwa ambapo wakakaa nao chini wakawaambia labda pengine msanii waga wanaishi vipi katika tasnia ya muziki. Kwa wale mastaa hapa kwetu wamekaa sana kwenye bifu, wameshindwa kukaa chini na hao mastaa kama kina Nyago Man ambapo wamepata hizi nafasi kubwa kubwa kama na hizi.
Ya kwanza naweza nikasema kuwa kwamba wasanii wa hapa wanaga mbinu. Wasanii wengi wa hapa wanaelekeza sana mambo kwenye buchawi buchawi, wawekeane masumu, wao wanapigana pigana mapwazo, njoo wanaona kabisa njoo usta. Lakini ukiona wewe ni msanii na mwenzako amefanya vizuri, amepiga hatua, inabidi umsogelee. Unaona, umuulizie mpaka ufikie hapo umetumia mbinu gani, atakwambia nimepata connection hivi, na kupitia ukaribu na wale watu pia na mimi nimekuja na connection.
Asi.
Kwa hiyo kupitia mimi na wewe unaweza ukapitia hapo ukampata fulani na ukafanya naye ngoma. Hiyo inawezekana. Sasa wasanii wa hapo tunafanya wasanii wenzetu akipata fursa, sisi sasa tunaanza focus kuvunja kuonekana kama ile fursa ambayo ameipata kuwa sio ya muhimu. Kipindi mwenzetu amepiga hatua, ameenda kukutana na mastaa ambao wanafanya vizuri, wako kimataifa sasa hivi. Sasa huku tunasema wako kimataifa, huku nakuta yingine bati nasema ovyo huko pembeni, ya bala egoma. Sawa bala egoma si wanaenda kukutana mastare. Oboko ya egomi yo nyata nyata nini ya no sikanga kanga wabujira migration mashindani. Lakini wenyewe wameenda kupindua nini kila ambacho walifata kule. Kwa hiyo kusogelea msanii sio kwamba eti wewe hauna mbinu za kufanya kazi.
Uhakika sana.
Una mbinu za kufanya kazi, lakini natakiwa umsogelee imradi upate njia zaidi kwa ile nafasi ambayo yeye ameshaipata.
Uhakika sana.
Yeah.
Ilikuwepo ni tarehe 30 mwezi wa 5 ambapo ilikuwa ni siku kuu ya Nyaguzu, siku ambapo ilikuwa ni tukio la Nyago Man na Dogo Zuu walipotangaza hadharani kuwa wamekuwa mke na mume rasmi. Siku hiyo hapo ilikuwepo ni siku ya tukio, Gatuso Nyago alikuwepo na alikuwa amealika mastaa wengi wakubwa pale walifika pale. Siku kama na hiyo hapo kulitokea tukio kubwa ambapo Follow Bugatti msanii mkubwa hapa kwetu alilifanya ile kuondoka tu akawa ameondoka na kijiji. Siku hiyo hapo ulikuja juu na kuongea kwamba Follow Bugatti kampiga Nyago Man tukio kuondoka na kijiji. Akawa amekuja juu. Kwako unahisi kwamba Follow Bugatti kuondoka na tukio ama Nyago Man kwenda kufanya kitu kikubwa kama hiki ambacho amekifanya huko kualikwa na Nandy kwenda kushughulikia swala zima la festival na swala zima la Follow Bugatti kuondoka na kijiji, yupi hapo unaona kwamba kwa tasnia hapa kwetu labda pengine anaweza kuwa amefanya vizuri kuondoka na kijiji ama kwenda kufanya issue kuu ya festival?
Alofanya issue ya festival ndio amefanya vizuri. Pale tu si ametumia uchawi tu kutubeba. Na mimi nimeondokaga.
Uliondokaga.
Niliondokaga kabisa, siwezi nikasema uongo, niliondokaga. Ametumia nguvu kubwa sana, sema tu ni vile tu yakishamwagika yawezi kuzoleka. Kwa sababu unajua siku zote ambaye haipandi mlima basi hayo sio maji.
Uhakika sana.
Na hayawezi yakapanda mlima, ni lazima yashuke, lakini maji japokuwa yanatokea kwenye milima, yanatokea basi kwenye ni maporomoko.
Uhakika sana. Lakini
Nyago maana amefanya kikubwa bwana, tumsifie na tumpe maua yake tu.
Una kipi cha kuongea kati ya Feko Amadani na Alaska ambapo alikuwa ni madensa, lakini Feko Amadani alikuwa tu pale, tuseme kwamba alikuwa kama content creators kuongea yale mambo yake waga anaongea kila siku?
Mimi sikumuona kama content creators pale. Ni sikumuelewa kuwa pale alikuwa anafuata kazi gani, ni dancer ama ni mwongeaji ovyo kama bata ambayo ina haraka haru. Kwa sababu pale nilikuwa naona mara huku oya sijui hii ndo Nyarugusu sasa mumeiona. Okay sawa, Nyarugusu tumeiona. Umekuja hapo kama nani? Kama msanii. Fekwa na mangoma, kwani angepiga ngoma pale? Angepiga ile ngoma yake na sola tu. Ninayo tu, na mimi nayo tu, mimi na tu, tu, anguwaka pale. Lakini kwa kufuatana na akili yake kuwa mbovu kama vile nguruwe, kama kondoo, hana akili.
Uhakika sana. Neno moja kwa mafansi wetu hapa.
Ya mafansi watupokee licha ya ukimya, Mungu ataba.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.